Jamaa yangu Kirobo, wewe usihuzunike. Kwa sababu na mie jambo kama hilo lilinikuta. Lakini nikamwambia mie mke wangu, wewe watakaondoka ondoka, lakini ujue kwamba pararukapo mie sishoni. Halafu na wewe ulikuwa umwambie kwamba wewe unazika huharibiki, hasara nkwakwe. Usihuzunike sana.
Mau,
Na.
mimi nashukuru kwa marafiki yangu wa karibu na kila ushauri unanipa. Lakini asikwambie mtu Mau, unachokizoea kukikosa ni kazi.
Kweli.
Kwa sababu sasa hivi maisha yangu yote yamepotea.
Hajapotea. Hajapotea. Haya majaribu. Na majaribu si aibu.
Mau, hivi kweli huyu mwanamke mimi nitampata angalau japo kuongea naye japo siku moja tu?
Wewe utampata. Utampata. Utampata lo, si wasiwasi na hilo.
Sikiliza Mau, mimi na wewe ni marafiki toka zamani.
Natambua.
Mimi ninachokuomba kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kila hali ambayo unaijua wewe Mau, ili niweze kuipata namba ya simu tu japo ya kuongea naye yani.
Sasa kama weye aliyekuwa mkeo kankukimbia namba ya simu huna, kama nitaipata wapi?
Mau, baada ya kunikimbia tu,
We ndo kawa hujatimia kilo wewe ukaitwa Kirobo.
hilo jina alinipa babu yangu na sitaka kulipoteza.
Ekuhusudi.
Oha, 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 oha.
Ekuhusudi.
Asalamu alaykum.
Mkongwe.
Eh bwana, vipi?
Alaykum salamu.
Safi, habari zenu?
Alhamdulillah.
Naona nakuja hapa mnaanza huyu anazungumza hivi, Kirobo akiwa anasikitika, sijui labda.
Bwana huyu kankosa bahati. Na Waswahili wasema bora kukatwa mbati kuliko kukosa bahati. Huyu kanakuwa kule mtu mke amoaye yuankimbia. Sasa sijui kampatwa nini.
Sikiliza rafiki yangu Kirobo. Mimi kuna kitu kimoja tu nataka nikufahamishe. Sawa? Siku hizi laini za simu ni tofauti na kuzipata kwa zamani. Hadi uende kwa barua, ukachukue barua kwa sheha ndio ukatafute laini. Lakini ndio ukitoka nje tu hapo shilingi 500 tu laini unachukua.
Inamaanisha nini hiyo?
Hii inamaanisha siku hizi wanawake wanapatikana bure.
Ataka kutapeli.
Yaani msumbuke.
Mi yote unazungumza na yakubali, lakini sasa hakuna kitu kibaya kama kupenda. Na huo ndio ugonjwa unaoniumiza mie.
Sasa mmesikiliza. Wacha mimi niondoke na kuletea mtu mke safi.
Yule wa ngume wa zamani au mwingine?
Na kuletea chuma safi kabisa kinang'ara cheupe. Unanikubali mimi?
Amina kukubali kwa sababu hata kipindi kile za mpira tu chakacha ulikuwa na kukutegemea, lakini sio kaniangusha tu. Ukaja kaniletea mashaka kama baadaye ondoka akaanza magume gume akaja maguna machume.
Mimi nakuelewa fika.
Haya.
Ananijua huyo.
Nakujua eh?
Mau.
Poa.
Sikujui kwani? Eh?
Huyu bwana anazungumza ya kweli, usijaendelea maana maradhi mapya haya.
Wasema kwa kutetea chuma na si hatupeleki Kenya scraper. Nakwambia apigwa ndiye anamiwa eh?
Asante kwa kuniletea ngeni.
Uko ndige hakujui vizuri. Hapa tulipo ndipo hadi.
Imama. Jamaa yangu hata kunka kama ile chapati za maji za Ramadhani zile, mtu wako kulifungua lote kanwa. Imama ile domo we. Wakau kazi. Ih, danzo wewe ndo tabia hiyo.
Ah, usijali.
Ndio siku aliozaliwa hivi hivi kulia kulia.
Usijali.
Ase bukuda mimi nishashiba. Msili sana.
Haya. Shampangeni huo?
Tamfutia tamwekea baada atachukua zawadi. Sasa dada, huyu ni mwenzangu.
Naam.
Tuncheza kwa shirika tokea Kobole. Sasa ataka afanye mawazo.
Mawazo gani?
Kwa sababu kuna msemo bwana, watu wa zamani walisema ujana nusu ya uchi. Na ikashakuwa mtu mzima sasa hivi ataka zive nguo kamili.
Si ana nguo zake kamili huyo?
Atakaoe. Sasa hana wewe zungumza.
Sawa. Hapo hakuna tatizo. Lakini baby, mimi nina masharti yangu.
Jamaa.
Ukiyaweza hayo basi mimi nakuwa mke wako.
Ha?
Una
Masharti yangu.
haya, zunguza. Sogezana mimi dafu kwanza lakini.
Sharti langu la kwanza, unitafutie gari. La pili, unitafutie nyumba, lakini nyumba ambayo ina hadhi na mimi. Yaani namaanisha nyumba nzuri, nyumba ya kifahari, kiasi ambacho hata wakija marafiki zangu wanapata kufurahi. Sijui umenielewa?
Waitwa ni wewe Mwajuma?
Huyo mwa pili si Mwajuma huyo. Huyo kashakuwa mbele saizi.
Yaani vitu hivyo tu mimi akinipatia basi nimekubali.
Nakwambia huyu kwanza kashaoa huyu. Huyo mke wa kwanza huyo. Ile shangi kama hepe ubalo wakanga sultani wandige, basi asingekuwa nayo.
Ha?
Mshazungumza nyote watu wawili. Sijatia mdomo wangu, nauliza neno tu. Dada. Ingawa kuniita baby, mimi kuitwa baby sijatambua, lakini nakwambia dada. Kushona hili ndo shindi yalo.
Kwa hiyo hili unashindia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndiko nilikovyaliwa. Nivyo kwenye masikini. Sasa ukiniambia gari sijapanda hapo tako ndapo chake. Mimi rasilimali kubwa leo hapa mibirimbi na milimau.
Mizuri hiyo kwa kufanya chagne.
Banda langu ni hili. Hicho chumba cha nyuma huko ndiko nakojistiri. Sasa mauna kwambia yule mzee kashaleta kisima cha nyingi.
Hi?
Umeona hiyo? Au ni ntue yule nkuja majumi. Iza kuwa ntue hivyo.
Mama si tu wala niuma.
Isikume. Sasa dada, mimi nikwambia kitu kimoja. Kwa sababu watu wasema ngoja goya unjoea. Weye nenda.
Sasa irudi.
Au njoo tukazungumze dada.
Bora sasa hivyo.
Haya.
Hey.
Wewe nendani? Nendani sasa salimiani huko. Hai hivi jamaa yangu yule nasema rafiki. Tena wakupendana wa shida. Natoka kwenye kikeri. Eja niletea gari refu sola mawe tena lati panne.
Jamaa yangu Dezo, Dezo la digitali taizi wa kutoka MRJ. Haya, njo zako mpaka la ndege, ukachukua utakazo, nyumba yo kaitie vikorombwezo.